Pamoja na kuwapatia vitendea kazi mbalimbali ikiwepo baiskeli, mabuti ya mvua, koti za mvua, mabegi ya migongoni ili kuweza kurahisisha kazi zao. Lakini pia imeweza kujengea uwezo timu ya halmashauri kwa usimamizi wa afya, watendaji wa kata na vijiji, wasimamizi na wasimamizi wa vituo vya tiba katika management ya usimamizi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Imeweza kutoa mafunzo elekezi inaitwa coaching and mentoring kwa wataalamu wa vituo vya tiba 26 ili kuimarisha ubora wa huduma za dharura za upasuaji wa wajawazito. Pia imeweza kutoa mafunzo ya kuimarisha huduma rafiki kwa vijana kuhusu afya ya uzazi, uzazi wa mpango, unyanyasaji wa kijinsia na ukimwi katika vituo vya tiba na kwenye jamii. Hii ni pamoja na kutoa huduma za mkoba kwenye jamii hususan masuala ya huduma za afya ya kina mama. Tumeweza kujenga uwezo vituo vya kutolea huduma kuhusu utoaji wa huduma za dharura za uzazi na pia kujenga uwezo vituo vya tiba 5 vya halmashauri katika utekelezaji wa mipango ya vituo vya kutoa huduma kama inavyofahamika kwa jina la Direct Health Facility Financing. Ndugu Mheshimiwa, siku ya leo taasisi ya Mkapa tumefika mahali hapa ili tuweze ikiwa kama sehemu ya mradi huu kupitia ufadhili wa Irish Aid tunaikabidhi halmashauri, tunamkabidhi mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Chemba vifaa vya kujifunzia ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma za afya za mama na mtoto. Hii ni pamoja na mwana sesere mama pamoja na mwana sesere mtoto pamoja na kompyuta aina ya desktop 5. Kwa halmashauri ya Chemba katika vituo vya kutolea huduma vinavyoweza kunufaika na vifaa hivi ni pamoja na Soya, Kelema, Mondo, Lahoda pamoja na Goima. Mheshimiwa, labda kwa kusisitiza zaidi, vifaa vinakabidhiwa, lakini endapo vifaa hivi vikitumika ipasavyo vitaweza kusaidia kuongeza ufanisi wa wahudumu wa afya na pia kuweza kumhudumia mama anayejifungua kuhakikisha anajifungua uzazi salama. Pia vitawasaidia wahudumu wa afya katika kituo kujifunza na kuongeza weledi wa kumhudumia mtoto mchanga pindi tu anapozaliwa, hasa wale wanaopata shida ya kupumua au kushindwa kulia mara tu baada ya kuzaliwa. Ni hayo tu ndugu mheshimiwa, lakini kwa niaba ya afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya Mkapa, taasisi inaendelea kutoa shukrani za dhati kwa halmashauri kwa ushirikiano ambao unazidi kuionyesha kwa taasisi ili kuweza kutimiza malengo ya miradi, malengo ya taasisi na hata malengo ya nchi kwa ujumla. Chemba oye!
Sasa mimi niwaombe tu wenzangu wa Benjamin Mkapa, lakini na wataalamu na wananchi wote wa wilaya ya Chemba, tuhakikishie tunatumia fursa hizi vizuri, na nitafurahi sana iwapo hizi kompyuta tulizokabidhiwa leo hizi tano, mimi kama mkurugenzi nitapata takwimu nzuri zikionyesha uboreshaji wa huduma za afya katika halmashauri yetu ya nini Chemba. Sawa jamani? Na taarifa hizo kwa maana ya takwimu ziwe zinaonyesha tunafanya vizuri. Wakati mwingine sisi viongozi tunakutana kwenye vikao vingi sana mkoani mpaka hata ngazi ya taifa huko. Unapokwenda pale, ndugu zangu, unakuta wilaya yako inafanya vibaya, unajisikia aibu kweli kweli. Huku ukiona Benjamin Mkapa wanatoa taarifa yao, tumesapoti Chemba kiasi fulani. Wanakuja watu wa HPSS, tumesapoti sijui nini. Wanakuja watu wa nini tena, EGPAF wanasema nini.
Sasa vyote vile afu unakuta ya mwisho Chemba. Utalala kweli? Ulali, si ndio? Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu wote, wananchi, tutoe ushirikiano wa kutosha, tutumie elimu tuliyoipata, lakini na vifaa hivi kuhakikisha tunaboresha maisha ya mama na mtoto, lakini hususan kwenye shughuli nzima ya nini? Ya uzazi. Sawa ndugu zangu? Labda kwa kumalizia niwaombe sasa ndugu zangu wa Benjamin Mkapa, kwa kweli misaada yenu tunaishukuru, ni mingi mingi kweli kweli, lakini msifikie mwisho, isiwe mwisho. Wananchi hawa unaowaona hapa wote, kwanza kama unavyoona kikao chenyewe tumekiita kwa muda mfupi sana, lakini wamejitokeza kwa wingi wao. Wapigieni makofi jamani. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo kwamba wanatambua mchango wenu, lakini wana appreciate sana misaada mnayofanya nini, mnaotupatia. Kwa hiyo tunaomba msichoke, tuendelee kushirikiana, mtupe misaada ya kutosha, mtupe elimu za kutosha. Lengo ni kuhakikisha mwanamama wa Chemba anajifungua akiwa salama, yeye pamoja na nani? Na mtoto na mwana. Sawa jamani? Mwisho kabisa tuokoe vifo vya mama na nini? Na mtoto. Hilo ndio lengo letu nini kubwa. Sawa ndugu zangu?
Kwa majina naitwa Sauda Hassan Chakanga, mkazi wa kijiji cha Kilema Balai. Mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Foundation Mkapa kutufikia katika kijiji chetu cha Kilema Balai. Natoa shukrani kubwa sana. Kwanza nitoe shukrani, niwapongeze kwa kutuletea vifaa vya mama na mtoto na kutuletea na kompyuta kwa ajili ya kupata habari za wagonjwa katika kijiji chetu cha Kilema Balai. Moja kwa moja mimi nilikuwa na changamoto moja, tuna jengo letu la mama na mtoto lile pale. Sisi tulikuwa tunawaomba watu wa Benjamini kutusaidia, yani kutuwezesha angalau watuwezeshe vitanda, kutufanyia na fishing, kwa sababu lile jengo unavyoliona pale kwa nje ni zuri, lakini kwa ndani lile ni jengo la mama na mtoto, lakini hatujalisakafia. Kwa hiyo tunachowaomba watu wa foundation wa Mkapa Foundation watusaidie kutusaidia angalau tupate foundation pamoja na kutusaidia vitanda kwa ajili ya mama na mtoto.
Kwa kweli kituo chetu, kituo cha Kilema Balai, changamoto yake kubwa nayoona mimi kama baba, tatizo ni upungufu wa wakunga manesi, yani kunga watu ambao wanashughulikia uzazi, ma midwife hawa. Tatizo hilo ni ndio tulilonalo, tunao wachache, manesi wachache. Vile vile jengo lile lililojengwa la mama na mtoto tunaloliona pale, ile jengo mpaka hivi halina vifaa, halina vifaa vya kwa mfano vitanda vya kulalia wagonjwa bado halijakamilika.